Praise the Lord. I welcome you to join us in this program this morning, and I know you are going to bless in this devotion moment. My name is Reverend Patrick Oigo from House of Glory Blessed Church, Karne End. Viewers, the way I have said, my name is Reverend Patrick Oigo. I started from yesterday speaking on the topic divine visitations. And yesterday, for those who joined me yesterday, I said briefly from the book of Genesis, chapter 12, about Abraham and the way God called him and the way he experienced the divine visitation in his life after the call, the way God walked with him, he promised him, and the end of the day, we are able to see what God did to him and the way he experienced the divine transformations in his life. And even today, we know him because he's a father of faith. Today, I want to continue in the same topic, divine visitations. Allow me to lead from the book of Matthew, chapter 8, from verse 28 to verse 34. The Bible says, when he arrived at the other side in the region of Gadasalene, two demon-possessed men coming up from the tomb met him. They were so violent that no one could pass that way. "What do you want with us, Son of God?" They shouted. "Have you come here to torture us before the appointed time?" Some distance from them, a large herd of pigs was feeding. The demons begged Jesus, "If you drive us out, send us into the herds of pigs." He said to them, "Go." So they came out and went to the pigs, and the whole herds rushed down to the steps back to the lake and died in the water. Verse 33, the Bible says, those tending the pigs ran off, went to the town and reported all this, including what had happened to the demon-possessed men. Verse 34, then the whole town went out to meet Jesus, and when they saw him, they pleaded with him to leave their region. I'm continuing with the same topic, but this is another, I'm reading another verses, but I know you are going to understand what I'm going to say because we are saying from the same theme. The Bible says here concerning two men who were demon possessed. They were from this region called a minute, this region called Gadarenes. These men, when they encountered the divine visitation of our Lord Jesus Christ, because he went in that region, the Bible records they started crying and telling Jesus, "Why you have come to us? You have come to torment us." Na kile tunaona hapa, hawa jamaa walikuwa wameteswa na mapepo kwa miaka mingi. Na maandiko yanasema hivi, lakini Yesu alipotembelea huu mji kuna kitu kilifanyika. Kumbuka nazungumzia divine visitation, unapotembelewa katika njia ya kiungu. Na kile tunaona hapa, Mungu wetu hutembelea watu wote. Atembelei tu wale ni wazuri sana. Yeye hutembelea hata wale walio na mapepo. Anawatembelea. Anatembelea hata wenye dhambi. Anatembelea hata wale wafungwa, maybe uko gerezani. Mungu wetu hata ako na uwezo wa kukutembelea mahali ulipo. So alipotembelea hawa, maandiko yanasema hivi. Mapepo yalipomuona Yesu yalianza kupiga kelele. Je, umekuja kutuangamiza? Umekuja kututesa? Then kutoka pale tunaona wakiomba Yesu ruhusa ya kwamba awape ruhusa wakaingie kwa nguruwe. Na tunaona mahali pale Yesu baadaye akawapa ruhusa ya kuingia katika zile nguruwe, baadaye zikaingia kwa bahari na zikaangamia. Kuna mambo kadhaa ningependa tujifundize mahali pale ya kwamba Mungu anapotembelea watu.
Jambo lingine tunaona hapa ya kwamba in this region where these two men who were demon possessed walikuwa, watu walikuwa wanaogopa hata kutembea katika ule mji. Watu hawakuwa wanapita hata katika ile njia, kwa sababu walikuwa watu wa vita. Wangeona, wangepiga watu ama wangewaumiza, wangefanya mambo yenye hayangekuwa mazuri. Lakini kile tunaona hapa kwa utukufu wa Mungu ni kwamba Yesu alipotembelea ule mji, ule mji ulipona, ulipokea uponyaji. Kwa sababu ende ikawa kuna mambo yalikuwa yamesimama, lakini kupitia ukombozi wa watu hawa wawili walikuwa wamepakawa na mapepo na walikuwa wanakaa kwa makaburi, tunaona ule mji ulipokea amani kwa sababu watu hawakuwa wanapita ile njia. Nataka kusema nini siku hii ya leo? Nataka kusema ya kwamba Kristo anapotembelea mtu ama kutembelea family ama kutembelea mji, kunakuwa na mabadiliko. Kunakuwa na mabadiliko. Kunakuwa na amani, kunakuwa na urejesho, kunakuwa na ushindi, kunakuwa na mtazamo mpya anapotembea katika mji. Ningependa niseme hivi, kila mtu, point number one, everybody is a candidate of divine visitations. Mungu hachagui watu, leo nitatembelea huyu, sitatembelea fulani, hapana. Yeye anatafuta ule mtu ako tayari aweze kumtembelea. Na ende ikawa siku ya leo umechoka na dhambi, umechoka na maovu, umechoka na maisha yale umekaa, kuna hali unapitia kama mtu kibinafsi, umejaribu marafiki haijafanya kazi. Lakini kama Yesu alitembelea watu walikuwa wamepakawa na mapepo, they were demon possessed. But when they encountered the divine visitation of the Lord, their life, maisha yao yaliweza kubadilika. The same God akikutembelea leo, kuna hali itabadilika maishani mwako katika jina la Yesu. Maybe you are watching this program this morning and you have somebody who is sick in your family. Kuna issue mmepitia, mmeenda mahospitali mingi, mmetumia pesa mingi. Mpendwa, ningependa mchukue muda, tafuta uso wa Bwana. Omba Mungu aingilie kati, na yeye atakapowatembelea na kutembelea jamii yako, mtaona mabadiliko makubwa. Mkono wa Mungu utaonekana maishani mwenu katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba nataka kuomba hivi kwa watumishi wa Mungu wote wale wanaofanya kazi ya Mungu katika nchi ama nje ya nchi hii. Let us desire to be the carrier of the presence of God, which means every place utakapoenda. Tunaona Yesu alikuwa anapita ile njia, akakutana hawa wamekuwa possessed na mapepo, akawakomboa. Ni ombi langu ya kwamba for every child of God, desire to be the carrier of the presence of God, which means every place you be, you find people who are bound with evil power, God will use you to deliver them in the name of Jesus Christ. Because tunaona hawa walikombolewa na Mungu anatafuta mtu atakayetumia. Hata ukienda kwa masisi, unaweza komboa watu kwa masisi. Unaweza kuwa uko ndani ya matatu, kuna watu wako na issues mahali pale. Mungu atakutumia kupitia uwepo wa Mungu ushuke mahali pale na ukombozi wa Mungu uweze kuonekana. Ende kawa ni pale ofisini, mahali pa biashara, Mungu anaweza kukutumia kupitia uwepo wake ndiposa aweze kutembelea maisha ya watu na maisha ya watu yaweze kubadilika kwa utukufu wa Mungu. So point number 2, allow God to use you. Allow God to use to be the carrier of his presence. Na katika hiyo hali ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu utaweza kuonekana maishani mwako. Jambo lingine ni kwamba ni vyema even through your call, through your ministry. Okay? Maybe wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mfanyabiashara, anything kile unafanya, Mungu anatumia hiyo channel ndiposa aweze kutembelea wale watu mnaohusiana nao, wale watu mnakutana nao, ndiposa aweze kuwatembelea kwa utukufu wake Bwana. Jambo lingine tunaona hapa ni kwamba these people kwa sababu yale mapepo yalikuwa ndani yao yalimuomba Yesu awape ruhusa ya kuingia katika zile nguruwe, watu wa ule mji waliweza kumuinukia Kristo because biashara zao ziliharibika, nguruwe zao ziliweza kuangamia. Lakini kuna kitu ningependa uweze kuona.
Maisha ya mwanadamu ni ya muhimu sana kuliko nguruwe, kuliko ng'ombe, kuliko kondoo, hata kuliko pesa. Yesu anavalue nafsi ya mtu kuliko kitu chochote, lakini wanadamu wanavalue vitu kuliko watu. Ni ombi langu ya kwamba tuweze kutilia maanani mioyo ya watu, tuweze kuwa na mzigo, tuweze kulilia wale wamefungwa, wale wanaoteseka, wale wako katika chini ya nguvu za giza, tuweze kuona jinsi tunaweza kuwafikia ndiposa waweze kukombolewa, vile hawa watu walikuwa na mapepo wawili walikombolewa. Tukifanya hivyo, kutoka pale basi tutakuwa tunatembea na neema ile Kristo alikuwa nayo, neema ya kupenda mioyo ya watu kuliko mali na kuliko vitu. Na ni ombi langu ya kwamba we will value people more than the way we value things. And tunakaa katika we live in the last days, mahali watu wanadhamini vitu, wanadhamini fedha. Mtu anaweza kuwa mtu kwa sababu ya shamba, mtu anaweza kuwa mtu kwa sababu ya mali, lakini ni vyema tuthamini mioyo ya watu kuliko vitu. Ndiposa tunaona hapa ya kwamba Yesu aliweza kuvalue mioyo ya hawa watu kwa utukufu wake Bwana. Wacha tu nipeane a small testimony kuhusiana unapobeba uwepo wa Mungu na kile Mungu anaweza fanya hata katika mji. Mara tunafanya huduma, kuna center fulani, soko mahali fulani inaitwa Dagoretti Market. Hiyo ni Dagoretti Market inajulikana sana katika mji wa Nairobi, ndio kuna kichinjio kubwa kina serve the entire Nairobi. One time Mungu alitupa mzigo wa kufanya maombi ya mkeza na tukaenda katika ule mji, ilikuwa around saa 10 asubuhi. Tukazunguka ule mji, tukaianoint na tukautabiria. Huyo mji kwa miaka mingi haukuwa unapanuka, haukuwa unasonga mbele. Lakini tulipoenda katika ule mji na baada ya kuiombea na kuitabiria, baadaye tumeona huo mji uliweza kuexperience mabadiliko, biashara zikainuka, mambo makubwa yakawa yanafanyika mahali pale katika mji ule. So hii inamaanisha ya kwamba unapobeba uwepo wa Mungu, hata kijiji yenu inaweza kubadilika. God can send you to your village, to your own people, even to your city. Kuna miji imefungwa na mapepo na maroho, lakini Mungu anapokutumia kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, kuna yale atakayefanyika katika mji ule kwa utukufu wake Bwana. Ningependa tuweze kumalizia asubuhi ya leo. Ningependa kuomba na wewe. Maybe you are there, you are not born again, and you desire to give your life to Christ. I want to give you opportunity to give your life to Christ. You can pray this prayer after me. Omba ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa. Naomba uniokoe, naomba uniweke huru, naomba unikomboe. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuishia na nitaenda kanisani, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata nikiamini. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu naombea mpendo huyu abarikiwe, ahifadhiwe, aendelee kukutumikia na kukutumikia. Jehova, naombea hata wale wagonjwa ukawaponye, ukawasimamize, wale hawana tumaini uwape tumaini, wale hawana kazi uwabariki na kazi, uwabariki na biashara wale hawana. Mkono wako uweze kuwa juu ya hii jamii, juu ya huyu kijana, juu ya huyu mzee. Baba, tunasema ni asante. Tunapomalizia programu hii siku hii ya leo, wacha mkono wako uweze kuwa juu ya watu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini. Sema amen. Napomalizia, my name is Reverend Patrick Oigo from House of Glory Blessed Church, Karen End, na nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Bwana awabariki sana, Bwana awatende mema. Thank you. Bye bye. Bye bye.